Kipindi hiki cha Mimi na Tanzania kimeletwa kwenu na
Sadolin, color your world.
Inayopendwa na kuaminika kwa kizazi na kizazi.
Baba, si ulisema tutapaka rangi leo?
Umenikumbusha utotoni kwangu. Nilipokuwa na umri kama wako, nilimuuliza baba yangu swali kama hilo hilo. Nataka ukumbuke mambo mawili: ubora na kuaminika. Sasa unaona, chaguo ni moja tu.
Sadolin, color your world.
Inayopendwa na kuaminika kwa kizazi na kizazi.
Kwangua ushinde, nunua rangi za Sadolin na uwe mshindi. Kila mmoja ni mshindi.
Kwangua sehemu iliyofichwa kwa utepe, kuna zawadi za papo kwa papo.
Pia kadi yako inakuingiza moja kwa moja katika draw kubwa ambapo unaweza kujishindia gari kubwa aina ya Tata.
Mtazamaji, ni kipindi kingine cha Mimi na Tanzania, na siku ya leo tunatazamia suala zima la wanawake, uwezeshwaji na jinsi ya kuweza kuondokana na hofu mbalimbali ambazo wanawake wengi nchini na duniani kwa ujumla tumekuwa tukikumbana nazo. Na kupitia video hii ambayo inajulikana kwa jina la Holding Up the Sky, kushika anga, maana yake wakiwa wanamaanisha kwamba wanawake hawa waliweza kutaka kufikia anga kwa kupanda milima mbalimbali, lakini sababu kubwa ikiwa ni kuondoa ule woga au kuondoa hofu mbalimbali ambazo tunakutana nazo. Na hofu hizi tunazungumzia kuanzia wale ambao wamelazimishwa kwenye ndoa za kwenda kwenye ndoa za utotoni, kuna wale ambao labda wameshindwa kwenda shule kwa sababu ya umaskini au wazazi kushindwa kuwapeleka mashuleni, vile vile unyanyasaji wa kijinsia ambao umekuwa ukinguruma mashariki, magharibi, kaskazini na hata kusini mwa dunia hii ambayo tunayoishi, na hapa Tanzania ni kati ya nchi ambazo unyanyasaji wa kijinsia umekuwa ukiendelea. Lakini video hii inatupeleka kutufunza jinsi ya kuweza kupambana na hofu hizi na matatizo haya kwa kufanya vitu vingine muhimu na kuweka historia na kuonyesha kwamba kama unaweza kubadilisha swala hili la unyanyasaji au la uoga fulani au manyanyaso ambayo unakutana nayo, basi unaweza ukafanya kitu kingine, ama unaweza ukaachana na ule unyanyasaji kutokana na jinsi unavyowaza na jinsi unavyoweza kujitathmini na kutumia nguvu zako na akili zako kuhakikisha unafikia malengo ambayo umejiwekea, na sio kuacha watu wakuwekee malengo ama kukuongoza wewe ama kukufanyia maamuzi, na wakati wewe ni binadamu na mwenye uwezo. Mpenzi mtazamaji, ongozana nami tuweze kutazama video hii kuangalia wanawake hawa saba ambao wameweza kuwakilisha wanawake wengi duniani. Na duniani tunaambiwa sasa hivi tuko zaidi ya bilioni 7. Kwa hiyo nataka mwanamke mmoja awakilishe watu bilioni 1. Sio wanawake tu, pia kuna wanaume ambao wanakutana na matatizo, wengine wanasimamishwa kazi, lakini hawajui jinsi ya kuweza kuepukana na ule woga au ule mshawasha wa kuacha kazi na kukosa kazi, na wanaenda wapi? Wanashindwa kufanya kitu ambacho kinaweza kikawatuliza, wakajipanga tena na kuendelea na maisha yao. Lakini video hii ni muhimu sana kwetu wote. Tuangalie wanawake hawa saba, na wameita video hii wao wenyewe wamejiita Seven Summit Women, ambao wamepanda milima wakiwa saba. Wamepanda mlima Everest ambao ni mlima mrefu duniani, Kilimanjaro ukiwa mlima wa pili kwa urefu duniani na mlima mrefu Afrika na Tanzania. Ongozana nami tuangalie video hii, mpenzi mtazamaji.
This is your observation time. You have 1 minute to observe the route.
Huu ni muda wako wa kutazama kwa makini. Una dakika moja ya kutazama njia kwa makini.
Your time starts now.
Muda wako unaanza sasa. Kaa tayari.
Ready?
Tayari.
Go.
Anza.
Kwa Nimdoma Sherpa, kushinda tuzo ya taifa ya kupanda ukuta kwa wanawake katika timu ya taifa ya Nepal ilikuwa ni wakati wa kujivunia sana, Hadithi ya jinsi alivyofika hapa na jinsi alivyoshinda vikwazo vingi vilivyowekwa kwenye jamii za kijadi katika nchi zinazoendelea ambapo matarajio ya wanawake yanadhoofishwa katika umri mdogo. Pia ni hadithi ambayo Nim Dolma anajivunia sana. Lakini Nim Dolma hayuko peke yake katika kutimiza malengo yake. Kuna wanawake wengine 6 na wanawake wengine wengi wasio na idadi kote duniani ambao wanapitia njia na ndoto kama zake. Mwaka 2008, wanawake 10 kutoka matabaka na jamii tofauti nchini Nepali waliamua kwenda kukwea mlima mrefu duniani. 8 kati yao walikuwa hawajawahi kupanda mlima katika maisha yao. Hata hivyo, chini ya bango la safari ya kwanza ya mjumuisho wa wanawake wa Sagarmatha, wanawake hawa walitengeneza historia.
The Everest expedition changed our lives.
Safari yetu ya kwanza ya ukweaji mlima Everest ilibadilisha maisha yetu.
We, in a way, had nothing to do with mountains or mountaineering, and this one opportunity came and we put our 100% to climb this mountain, and it changed our lives, and it became our life, and it just kept growing.
Hatukuwa na uhusiano wowote na milima au upandaji milima. Na fursa hii moja ilikuja na tuliweka nia yetu 100% kuukwea mlima huu. Maisha yetu yalibadilika na tuliendelea.
The success that we're able to achieve on Everest goes on to show why that celebration is important, why it means something.
Mafanikio tuliyoweza kuyafikia katika mlima Everest yanaendelea kuonyesha kwa nini sherehe hii ni muhimu, kwa nini ina thamani. Kwa sababu watu wengi walidhani hakuna hata mmoja kati yetu angeweza kufika kwenye kilele.
Because a lot of people thought not even one or two of us will make it to the summit, right? But then all of us did.
Lakini wote tulifika na yalikuwa mafanikio ya 100%.
It was 100% success. It's the most successful women's expedition ever in the history of Everest.
Huu ulikuwa msafara pekee wa wanawake uliofanikiwa sana katika historia ya Everest. Haya sio mafanikio madogo.
That's not a small achievement.
Timu hii ilikuwa na watu wa kutoka katika maeneo na tamaduni mbalimbali: Brahmin, Cheter, Gurung, Maithil, Dunuar, Newar na Sherpa. Wanawake walikuwa mchanganyiko wa madhehebu ya Budha na Wahindu. Wakati wakija na lugha na tamaduni mbalimbali kwenye msafara wa kupanda mlima, walipata lugha iliyowaunganisha nchini Nepal.
When the team was formed, there was no call as such for women to be from different segments or different backgrounds.
Timu ilipokuwa inaundwa, hapakuwa na wito wa wanawake kutoka matabaka mbalimbali kama hivi ilivyo.
It just happened. It was a coincidence.
Ilitokea tu, haikuwa imetarajiwa.
A lot of people think that being different is not good.
Watu wengi wanafikiri kuwa na tofauti ni jambo baya.
It brings about more differences and conflicts.
Inaleta migongano na kutokuelewana.
But that's not necessarily true.
Lakini kitu hiki si lazima kiwe kweli.
At least in our case, we've been able to achieve more because we come from such diverse backgrounds, and that diverse background brings in different assets and strength.
Angalau sisi tulipata mafanikio kwa sababu tulitoka matabaka mbalimbali. Na kwamba tamaduni mbalimbali zinaleta rasilimali tofauti na nguvu.
Hakika timu hii ambayo kwa sasa inajiita Kongamano la Saba la Wanawake ina mengi ya kujivunia. Tofauti za kikabila na kitamaduni zilikuwa ni miongoni mwa vikwazo walivyoweza kuvishinda. Vile vile kulikuwa na jambo ambalo halikuwa dogo, yani kukusanya si chini ya dola 135,000 kwa kila safari ya kukwea mlima. Hiki ni kiasi kikubwa kwa kundi la vijana wanawake wa Kinepal kutoka katika jamii masikini na waliotoka katika hali za kawaida. Mzunguko wa 4 wa shindano la kongamano la 7 ni mlima Kilimanjaro. Safari hii itakuwa na mjumuiko zaidi pale matabaka ya wanawake 7 wa Nepali watakapoungana na wanawake 3 wa Kiafrika ambao wamechaguliwa kwa makini na shirika la Umoja wa Mataifa la Mpango wa Chakula Duniani, Tanzania. Baadhi ya wafanyakazi kutoka shirika la Umoja wa Mataifa la Mpango wa Chakula Duniani, Tanzania wataungana kupanda wakiwa na majukumu ya uratibu wa mawasiliano na uenezi. Mwishoni mwa Februari, wakati wa siku ya wanawake duniani, timu iliwasili katika lango la Machame la Kilimanjaro, mahali maarufu pa kuondokea kwa ajili ya kupanda kilele kirefu kuliko vyote Afrika.
Wakati maandalizi yakiendelea, mkutano wa waandishi wa habari ulikuwa unaendelea kutoa habari juu ya upandaji mlima na kuwatambulisha wanawake wapya watatu wa Kiafrika. Hlubi Mboya ni mwigizaji maarufu na balozi wa mpango wa chakula dhidi ya njaa Afrika Kusini. Pia ni mwanaharakati wa kueneza uelewa dhidi ya VVU ukimwi. Ashura Kayupayupa ni Mtanzania na mhitimu wa sheria anayefanya kampeni ya kutokomeza ndoa za utotoni. Pia ni mwanaharakati wa kijamii ambaye anafanya kampeni ya kusaidia elimu kwa wasichana. Anna Philip, mwalimu kutoka katika jamii ya Wahadzabe wanaoishi katika mazingira magumu. Wahadzabe wengi bado wanaishi kama wawindaji na waokota matunda kaskazini katikati mwa Tanzania. Ni jamii pekee inayotegemea uwindaji tu kama shughuli pekee ya kuendesha maisha katika Afrika.
It is really important for us, this climb.
Mlima Kilimanjaro ni muhimu sana kwetu kuupanda.
When we started in 2007, we set a goal.
Kuna sababu nyingi sana.
We said we want to climb Everest in 2008.
Tulipoanza mwaka 2007 tulikuwa na lengo.
And people told us all sorts of things.
Tulisema tunataka kupanda Everest mwaka 2008, na watu walisema mengi.
They would look at us and they would say, you're small.
Walituangalia na kusema, nyie ni wadogo.
They would be like, what do your parents say?
Walikuwa wakisema, wazazi wako watasemaje?
Show us your hands.
Tuonyeshe mikono yako.
They would look at us and say, you're young. They would look at us and say, you're a woman.
Walituangalia na kusema, wewe ni mdogo. Walituangalia na kusema, wewe ni mweupe.
But one thing we learned when we actually made it up on Everest, Everest makes no discrimination if you're a man or a woman.
Lakini tulijifunza kitu kimoja tulipofika kilele cha Everest. Everest haubagui kuwa wewe ni mwanamke au ni mwanaume.
The mountain makes no discrimination.
Mlima hauna ubaguzi.
Just because I'm a woman, the mountain is not going to get easier for me.
Eti mimi ni mwanamke, mlima uwe rahisi kwangu.
It is not going to shrink to a lower level for me.
Mlima hauwezi kupungua urefu kwa ajili yangu.
It is not going to make the trails easier for me.
Hauwezi kufanya njia iwe rahisi kwa ajili yangu. Hivyo kwa nini dunia iwe tofauti?
So why should the world be any different? I'm as equal as any other human being on that planet.
Mimi ni sawa na binadamu wengine popote pale. Na hiki ndicho ninachokiamini, kwamba dunia inatakiwa kuwa sawa kwa kila mtu.
And that's what I believe, that the world should be like, equal for everybody.
Kupanda mlima ni mchezo wa kushirikiana. Ili timu ipate mafanikio, msaada wa kiufundi na vifaa ni muhimu. Na hatimaye, wakati kila timu inapimwa kwa kufika kileleni, kila mshiriki ana jukumu muhimu la kutimiza. Na zaidi, kwenye kupanda huku, kila mshiriki ana hadithi ya kipekee juu ya kuvunja mila kandamizi zilizowekwa na jamii za kihafidhina dhidi ya wanawake na wasichana.
Kilimanjaro gave me more than I would have ever bargained.
Kilimanjaro imenipa kitu ambacho sikutegemea kukipata.
Sometimes you just need to get out of your environment and experience something completely out of your comfort zone.
Unajua, wakati mwingine inabidi ubadilishe mazingira yako ili upate uzoefu tofauti kabisa.
Let it break you, let it bring you to your knees, and you'll see just how resilient you really are.
Acha ikunyong'onyeshe, ikufanye uangukie magoti yako, na utaona una ustahimilivu kiasi gani.
Hlubi Mboya ni mwigizaji na mwanamitindo anayependwa sana katika runinga kusini mwa Afrika. Hlubi ameshirikiana mara nyingi na shirika la Umoja wa Mataifa la Mpango wa Chakula Duniani nchini Afrika ya Kusini katika kampeni za kukuza uelewa na mambo mbalimbali kanda nzima.
Samahani, majibu yako yanaonyesha umeathirika.
Hlubi pia ana rekodi nzuri ya utumishi wa umma na harakati za kijamii. Uhusika wake kama mtu anayeishi na virusi vya ukimwi kwenye tamthilia ya Isidingo katika televisheni ya Afrika ya Kusini inamfanya asafiri sehemu mbalimbali Afrika kufanya kampeni za VVU ukimwi. Maigizo yake ya ujasiri wa kuishi na VVU yamewapa watu wengi matumaini.
Hakujua kama nimeathirika, na unaweza kuamini kwamba alipogundua alikuwa ni kama mtu aliyewekewa bastola kichwani.
Alikuwa wapi mtu huyu? Alikuwa anaishi kwenye zama za giza.
Unajua ninachokisema? Ni sawa tu, ni sawa.
Shirika la Mpango wa Chakula Duniani lilipenda Hlubi ajiunge kwenye msafara wa kukwea mlima kwa sababu ana wafuasi wengi ambao ni vijana na anaheshimiwa na watazamaji wote kwa misimamo yake juu ya masuala ya kijamii.
Kilimanjaro is making the girls go crazy.
Kilimanjaro inawachangamsha wasichana.
The interesting thing about these different friends is that
Kitu cha kufurahisha kuhusu marafiki hao wanaotoka sehemu mbalimbali Ni mjumuiko wao, kwa sababu wanatoka tamaduni mbalimbali na wana hadithi tofauti, na kwamba kuna vitu tofauti vya kujifunza kutoka kwa kila mmoja wao.
Again, the inclusiveness, because they have such different background stories that there is a different lesson to learn from each one of them. Like Asa comes from flat plains, like in her language, as far as I know, there is not even a proper word for mountain.
Kama Asha, unajua kuwa anatoka maeneo ya tambarare? Hakuna hata neno maalum la mlima. Na wasichana wa umri wake kijijini kwao tayari wameolewa na wana watoto.
And here, all the girls her age in her village are married, have kids.
Na hapa msichana wa Kiterai anapanda ukuta na milima mirefu duniani.
And here is this Terai girl climbing world mountains.
म भैँसी चराउन जाँदाखेरि चाहिँ कुनै दिन वेदर एकदम राम्रो छ भने पर यो डाँडा काँडाहरू देख्ने होइन, अनि त्यो यसो हेर्थेँ होइन, अब एक्लै त्यहाँ भैँसीमा बसिरहेछ अनि त्यो डाँडातिर हेरिरहेछ त्यस्तो हुन्थ्यो।
Nilipokuwa mdogo nilikuwa naenda kuchunga nyati. Wakati mwingine hali ya hewa ilikuwa nzuri. Nikikaa juu ya nyati naona milima midogo kwa mbali na kushangaa nani ametengeneza milima ile na kwa madhumuni gani.
त्यो डाँडातिर हेरेर कस्तो डाँडा छ है, मान्छे त्यहाँ जान्छ, त्यहाँ साँच्चीकै कोही मान्छे गएछ भन्ने फिल हुन्थ्यो।
Nilijiuliza ni jinsi gani watu wanafika huko na kupanda hadi kilele cha hiyo milima.
मलाई केही थाहा थिएन हिमाल चढ्छ चढ्दैन, मलाई नलेजै थिएन।
Nilijiuliza mtu anapata hisia gani akifika juu.
तर त्यो डाँडा हेरेँ, कहाँ यो यस्तो डाँडाहरू किन बनाएको होला, त्यहाँ मान्छे पुग्छ होला, कस्तो पुग्दा कस्तो हुन्छ होला, फेरि त्यो सोच्यो यो त सपना हो, पुरै हुँदैन भन्ने हुन्थ्यो होइन।
Lakini nilirejea kwenye hali yangu halisi na kuendelea na kazi yangu ya kawaida.
अनि त्यतिकै सोचेर म फेरि गरेर फेरि continue आफ्नै भैँसी चराउने यताउता खेल्ने कुद्नेतिर लाग्थेँ।
Nilifikiri hizi ni ndoto tu, haziwezi kuwa za kweli, lakini sasa ndoto zangu za utotoni zimetimia.
मेरो परिवारमा चाहिँ जम्मा 9 जना Member छ।
Familia yetu tuko 9.
त्यसमा 6 जना दिदीबहिनी, 1 जना भाइ र आमा बाउ हुनुहुन्छ।
Wazazi wangu, kaka yangu na wasichana tuko 6.
अग्लिएस्ट चाइल्डको म लकी मान्छु आफैलाई, किनभने मेरो हजुरआमाले मलाई या जो मेरो यो गाउँमा बस्ने अरूहरूले त सबैभन्दा नराम्री भन्नुहुन्थ्यो क्या, त बहिनीहरूमा सबैभन्दा नराम्री, तँलाई कसले बिहे गर्छ भन्ने सबैले भन्थ्यो।
Nina bahati kuwa mtoto mwenye sura mbaya kati ya watoto wote. Kila mtu kijijini pamoja na bibi yangu walifikiri kwa kuwa mimi ni mwenye sura mbaya miongoni mwa dada zangu, hakuna mtu angetaka kunioa. Na hiyo ndio ikawa sababu ya mafanikio yangu.
र त्यो नै मेरो लागि एउटा राम्रो गर्ने बाटो जस्तो लाग्छ कि म नराम्री भएर मलाई हजुरआमाले पढाउनु भयो, त पढ्नुपर्छ र आफै उभिएर आफै खानुपर्छ भन्ने सोचले मलाई पढाउनु भयो।
Bibi yangu alinisaidia kwa kufikiri kuwa nahitaji elimu ili niweze kujitegemea, kwa kuwa nilikuwa mwenye sura mbaya na nisingepata mtu wa kunioa kirahisi.
पछि यसो हेर्दाखेरि अहिले फर्केर मलाई खुसी लाग्छ कि म नराम्री छु भनेर हुन्छ नि, यदि म राम्री भएको भए सायद म पढ्न पाउँदिनँ थियो होला।
Ningekuwa mzuri kama dada zangu, nisingepata nafasi ya kusoma maishani mwangu. Najivunia kuwa mbaya kwa sababu nimeweza kukamilisha vitu vingi kwa sababu hiyo.
त्यही भएर मलाई एकदम खुसी लाग्छ कि म नराम्री थिएँ र अहिले म यति गर्न पाएँ।
So we ventured into this, we embarked into this great journey without really having much idea where it could take us or what lessons it'll teach us.
Hivyo tulijiingiza kwenye msafara huu bila kujua utatufikisha wapi na bila kujua mafunzo ambayo tutayapata.
But the fact that the world has been run mostly by men for a long, long time did make a difference.
Lakini kwa kuwa dunia ilikuwa ikiendeshwa na wanaume kwa kitambo kirefu, muda unaweza kuleta mabadiliko.
And when we're trying to break out and come out as a women-led initiative, this is a complete women-led initiative.
Na tunajaribu kuleta mabadiliko kama timu inayoongozwa na jitihada za wanawake.
This is a team of women. This is women who are not supposed to, let's say, break traditional boundaries, now breaking international boundaries.
Hawa ni wanawake ambao hawatakiwi tu kuvunja mipaka ya kimila, bali pia mipaka ya kimataifa.
Nimdoma, she grew up in this really remote village in Nepal, and then as a child, she was a beneficiary of World Food Programme's afternoon meal.
Nimdoma amekulia kijijini huko Nepali na alikuwa akifaidika na mpango wa chakula kwa watoto kutoka shirika la mpango wa chakula duniani.
And she shares with us that was the sweetest thing that she could get as a kid.
Na anasema kuwa hicho kilikuwa ni kitu cha muhimu sana kwake kukipata kama mtoto, na hicho ndo kimesababisha asome.
And that is what got her interested in education.
Aliendelea kwenda shule na alipata fursa ya kupanda mlima Everest akiwa na umri wa miaka 17.
Because of that, she kept going to school. Eventually, she was able to climb Everest at the age of 17.
Fursa ya kupata elimu kwa Nimdoma ilipanua fikra zake na kubadilisha mtazamo wa maisha yake kama msichana anayeishi katika jamii ya kijadi. Elimu yake ilimfungulia milango katika dunia mpya. Mwaka 2008, akiwa na umri wa miaka 17, aliweza kupanda mlima Everest na kuwa msichana mdogo aliyewahi kufanya hivyo.
I have never dream, मैले कहिले पनि सोचेको थिएन। तर जब म यो टुरिज्म क्षेत्रमा इन्टर गरेँ, जब मैले पहिला टोकी टेकेँ र मैले चाहिँ यो क्षेत्रमा एकदम सफलता पाउँदै गएँ र Everest पनि चुन्न सफल भएँ।
Sikuwahi kuwa na ndoto ya kupanda mlima Everest. Nilipoingia kwenye fani hii, nikaanza kupata mafanikio. Niliweza kupanda mlima Everest na nikawa mshindi kitaifa katika mashindano ya kupanda ukuta.
महिलातर्फ चाहिँ national champion पनि बन्न सफल भएँ र जुन मैले सफलता पाएँ र त्यतिखेर चाहिँ मलाई आफ्नो जीवनको लाइफको meaning of life चाहिँ मैले त्यतिखेर Realise गरेँ र this is what I am waiting for.
Baada ya mafanikio, nikagundua maana halisi ya maisha yangu na nikajisikia kuwa hiki ndicho nilichokuwa nikikisubiri.
एकदम मनपर्छ मलाई वाल क्लाइम्बिङ। मैले चाहिँ यो फिल्डमा पुरुष मात्रै देख्थेँ र मलाई भित्र लाग्थ्यो र किन पुरुषहरूले मात्रै यस्तो काम गर्थ्यो होला, महिलाहरू पनि अझ यो फिल्डमा भयो भने अझ राम्रो हुन्थ्यो र मै पनि एकदम इन्ट्रेस्ट भएको र मैले यो वाल क्लाइम्बिङमा चाहिँ निरन्तरता दिएँ र female क्याटेगोरीमा चाहिँ national champion पनि 2 वर्ष लगातार भयो।
Napenda kupanda ukuta na nafurahishwa sana na mchezo huu. Nilivyoingia kwenye hii fani, niliona wanaume tu katika fani hii. Nilikuwa nashangaa kwa nini kuna wanaume tu na hakuna wanawake wanaovutiwa na kupanda ukuta. Nilianza kufanya vizuri hadi nikawa bingwa wa taifa wa kupanda ukuta kwa miaka miwili.
International mountain guide बन्नलाई चाहिँ मलाई एकदम मेरो फ्युचरको plan हो र म एक्जाममा चाहिँ पास पनि भयो र यसको first phase exam पनि सफलताको साथ सकियो र अब second phase Exam चाहिँ आउँदैछ र म चाहिँ फ्युचरमा एउटा राम्रो नेपालको International mountain Guide बन्न चाहन्छु, किनभने एसियामै female international mountain guide चाहिँ छैन।
Mpango wangu wa baadaye ni kuwa mwongozaji wa wapanda milima wa kimataifa. Nimefaulu mtihani wa awamu ya kwanza. Najiandaa na mtihani wa awamu ya pili. Hakuna mwongozaji wa kike wa wapanda milima wa kimataifa katika bara la Asia. Nataka kuwa mmoja wao.
Kama tulivyoona, Nimdoma alihamasishwa kukaa shuleni na mradi wa shirika la chakula duniani wa kulisha mashuleni na alinufaika na elimu. Baadaye alipojiunga na msafara wa mjumuiko wa kwanza wa wanawake wa Sagarmatha, mpango wa chakula duniani uliona umuhimu wa kuendelea kusaidia maendeleo ya wanawake kwa kudhamini ukweaji mlima Everest. Kwa nini mradi wa chakula duniani ulivutiwa katika kupanda mlima Everest? Sio tu Everest, lakini pia Kilimanjaro. Richard Reagan, ambaye sasa ni mwakilishi wa shirika la mpango wa chakula duniani nchini Tanzania.
As a representative for the United Nations World Food Program, I've come to the conclusion that one of the single greatest contributing factors to a country's development is education.
Kama mwakilishi wa Umoja wa Mataifa wa Mpango wa Chakula Duniani, nimebaini kwamba moja ya sababu kubwa zinazochangia maendeleo ya nchi ni elimu.
And to be honest, education is not something that's given equally to people in countries around the world, particularly young girls.
Kwa kweli, elimu sio kitu ambacho kinatolewa kwa usawa kwa watu ulimwenguni, hasa kwa wasichana wadogo. Hivyo, mradi wa chakula duniani ulichofanya ni kupitia mpango wa chakula kwa elimu na kutoa motisha hasa kwa familia masikini ili waweze kuwapeleka mabinti zao shuleni kupata elimu.
So what the World Food Program does through its Food for Education program is offer an incentive to families, particularly very poor families, so they'll send their girls to school and get an education. And with an education, it can change the shape of their life, change their future, give them hope to do something other than live a very sort of traditional, normal life.
Na kuwa na elimu inaweza kubadilisha sura ya maisha yao ya baadaye na kuwapa matumaini ya kufanya kitu kingine zaidi ya kuishi maisha ya kijadi walioyazoea.
A lot about this journey, these women climbing Everest, these women climbing Kilimanjaro, is about a journey to give women a chance to dream about something different, a chance to break out of sort of the normal cultural constraints that their more traditional society places upon them.
Kuna mengi kuhusu msafara huu kwa wanawake hawa wapanda mlima Everest na Kilimanjaro. Ni kama kuwapa wanawake nafasi ya kuwa na ndoto tofauti, nafasi ya kwenda tofauti na mila ambazo zimewekwa kwa ajili yao.
Kwenda tofauti na tamaduni ambazo zimewekwa na jamii sio kitu rahisi kukifanya. Maya Gurung anahusisha uzoefu wake.
अब मेरो गाउँ यही हो,
Hiki ni kijiji changu. Hapa ndipo nilipozaliwa na nimekulia hapa.
म यही गाउँमा हुर्केँ।
Karibu maisha yangu yote nimeishi kijijini hapa.
जहिलेदेखि मैले अब मेरो सेन्सले थाहा पाएँ त्यो बेलादेखि नै जेन्डर इक्वालिटीको बारेमा चाहिँ मलाई त्यो महसुस हुन्थ्यो, किनभने बाहिर हेर्दा पनि र आफ्नो फ्यामिलीभित्र पनि मैले चाहिँ त्यो महसुस गरेँ।
Kama ninavyokumbuka, hapajawahi kuwa na usawa wa kijinsia kwa sababu nimejionea mwenyewe sio tu kijijini kwetu, lakini nimeona hata nyumbani kwangu mwenyewe. Baba yangu alisema kwamba elimu ya msingi inatosha kwa msichana kwa sababu ataolewa na kwenda kwenye familia nyingine.
बाबाले चाहिँ होइन छोरी अर्काको घर जाने जात हो, यो पढ्ने भन्दा पनि उनीहरूलाई चाहिँ घर व्यवहारमा बेसी चाहिँ लगाउनु पर्छ, किनभने ऊ छोरा, ऊ चाहिँ अंश खाने मान्छे होइन, उसलाई चाहिँ पछि अब पछि भनौँ न मरेपछि काजक्रिया गर्नुपर्छ भन्ने हिसाबले छोरालाई चाहिँ त्यो हिसाबले हेर्दो रहेछ होइन।
Kwa hiyo kujifunza kazi za nyumbani ilikuwa muhimu zaidi kwa msichana kuliko kupata elimu. Wavulana wanapewa kipaumbele kwa sababu wao ndio wanarithi mali na kuendeleza mila baada ya wazazi kufariki.
त्यो एउटा छ equal राइट्समा अब भाइ छोरा र छोरी बिच होइन।
Hivyo malezi ya wasichana ni tofauti na ya wavulana. Haya ndiyo matatizo niliyokuwa nikiyaona wakati nakuwa.
त्यो त मेरो बच्चाको कुरा भयो, घरेलु हिंसा पनि देखियो।
Lakini kuna matatizo mengi mengine kwenye kaya zao kama unyanyasaji wa majumbani, kuitwa mchawi na matatizo mengi ya kimila.
त्यसपछि अब धेरै छन् यसमा, जस्तै बोक्सीको आरोप लाउने होइन, अझ पनि बोक्सी रूढिवादी परम्परा छ।
Siku moja Maya alirudi nyumbani kutoka shuleni na kugundua kuwa alipaswa kuolewa na mvulana kijijini. Alikuwa na miaka 14 tu. Wakati huo alikuwa na matarajio ya kuendelea na masomo na kufanya kitu kwa maisha yake. Siku moja kabla ya harusi, Maya alitamani kukimbia ili asiolewe. Alichukua rupia 1500 kutoka kwenye kabati la baba yake na kukimbia kwenye standi ya mabasi. Alipanda basi la kwanza bila kujua anapokwenda. Baada ya safari ya usiku kucha, hatimaye alifika Japa. Alienda jirani na stendi na kuanza kulia. Akaulizwa na polisi, lakini hakuwa tayari kuzungumza nao kwa kuhofia kuwa wangemrudisha nyumbani. Hatimaye polisi waligundua jina la shule alikokuwa akisoma na kumrudisha Kathmandu. Alipofikishwa shuleni, mwalimu mkuu alimpigia simu baba yake.
प्रिन्सिपलले बाबालाई फोन गर्नुभयो अनि बाबा पुरा मातेर बस्नु भएको रहेछ, त्यो स्वरबाट मैले सुन्थेँ होइन।
Mwalimu mkuu alipompigia baba, sauti yake ilionyesha alikuwa amelewa sana, na alisema, mimi ni kama aliyekufa tayari, na alikuwa ameshanifanyia hitma.
अनि उहाँले के भन्नुभयो भने मैले मेरो छोरीलाई मैले काठ बिहा गरिसक्यो, अब ऊ जिउँदो छैन, मेरो लागि मरिसक्यो भनेर उहाँले भन्नुभयो।
Nililia sana baada ya kumsikia baba yangu akisema tayari ameshanifanyia hitma.
अनि त्यतिखेर चाहिँ मलाई एकदमै गाह्रो भयो कि म धेरै रोएँ पनि त्यतिखेर होइन।
Nilijisikia vibaya sana na sikuamini kama baba yangu alinichukulia mimi kama mtu aliyekufa,
अनि अचम्म लाग्यो कि त्यो एउटा रिलेसनले अब हुन्छ नि, अब बाबाले त्यति भन्दा त्यति मैले बिहा नगर्दाखेरि चाहिँ उसले मेरो काठ क्रिया नै गर्यो भन्दाखेरि होइन, भाग्ने आँट गरेँ मैले, त्यसको विरोध जनाएँ होइन।
eti kwa sababu nilikataa ndoa ya lazima. Lakini nikawa muasi kwa kukimbia nyumbani.
अब मेरो विरोधको कुनै पनि औचित्य भएन त्यो बेला, तर म चाहिँ नो, म जसरी हुन्छ म भाग्नुपर्छ भन्ने कुरा भयो।
Ilinibidi kukimbia nyumbani ili kujinusuru na ndoa ile.
अनि त्यतिखेर त्यो बेलादेखि चाहिँ यो चाहिँ यस्तो खालको मान्छे हो भन्ने कुरा चाहिँ त्यसपछि प्रमाणित भयो कि।
Mpenzi mtazamaji, umeweza kujionea mambo mbalimbali kwa kutumia tu upandaji wa milima, ambapo wanawake hawa wameweza kuzungumzia, baadhi ya wanawake hawa wameweza kuzungumzia vitu ambavyo vilikuwa vinawatia woga, vinawatia hofu, vilikuwa vinawatia wasiwasi na hawakuwa na furaha katika maisha yao. Lakini kwa kutumia milima, kwa kutumia nguvu zao na werevu wao kuonyesha kwamba wanaweza. Mila ambazo wengine wanasema zilikuwa zimepitwa na wakati, wameweza kuzivunja, kusema kwamba eti mwanamke hawezi kupanda mlima. Wamepanda mlima Everest, wamefika juu, wameshuka, na wanasema kwamba wanajisikia vizuri sana. Kwa hiyo kama wameweza, basi wanaweza hata kuachana na zile mila potofu na kwenda katika mila zinazofaa. Mambo ya ukeketaji nikupe mfano ambayo hayajaonyeshwa kwenye video, lakini hata Tanzania tunaweza kukwepa mambo hayo kwa kufanya vitu kama hivi. Mpenzi mtazamaji, tunafika tamati ya kipindi cha Mimi na Tanzania siku ya leo, ikiwa ni kipindi sehemu ya kwanza ya kipindi hichi cha Mimi na Tanzania kwa jina la Holding Up the Sky Seven Summit Women ambao walipanda mlima Everest na Kilimanjaro. Mpenzi mtazamaji, nikuage siku ya leo, niko naye Kim Magawa. Usiache kutazama mwendelezo wa kipindi hiki, kwani ni mafunzo kwetu wote. Ni mimi Hoistemu, nasema alamsiki.
Kipindi hiki cha Mimi na Tanzania kimeletwa kwenu na
Sadolin, color your world.
Inayopendwa na kuaminika kwa kizazi na kizazi.
Baba, si ulisema utapaka rangi leo?
Umenikumbusha utotoni kwangu. Nilipokuwa na umri kama wako, nilimuuliza baba yangu swali kama hilo hilo. Nataka ukumbuke mambo mawili: ubora na kuaminika. Sasa unaona, chaguo ni moja tu.
Sadolin, color your world.
Inayopendwa na kuaminika kwa kizazi na kizazi.
Kwangua ushinde, nunua rangi za Sadolin na uwe mshindi. Kila mmoja ni mshindi.
Kwangua sehemu iliyofichwa kwa utepe, kuna zawadi za papo kwa papo.
Pia kadi yako inakuingiza moja kwa moja katika draw kubwa ambapo unaweza kujishindia gari kubwa aina ya Tata.